Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Sasa tupo kwenye mwezi wetu wa neema, na nikumbuka nimekwambia ninakufundisha kwa habari ya agano la neema na kutofautishwa. Tunaposoma kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari ule wa 18, pale mahali ndipo ambapo natamani nifungue fundisho langu. Anaandika kitu kizuri sana, anasema lakini kuweni katika neema. Na focus yangu kubwa ambayo ninatamani niiweke kwenye mafunzo ya siku ya leo ni hili neno ambalo analiandika anaposema kuweni katika neema. Inanipa kujua ya kwamba kumbe anaposema lakini kuweni katika neema, anatuonyesha ama anatuambia ya kwamba hii neema linaweza likawa ni neno la jumla, lakini lina dimensions, lina viwango fulani ambavyo watu wanatakiwa kukua ndani yake. Sasa ninajua unafahamu kwa habari ya neema, ninajua unafahamu, pengine umesikia, umefundishwa, lakini natamani uelewe ya kwamba natamani niende ndani kwenye mwezi huu kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu ni kuonyesha kwamba neno hili ni zaidi ya neno la jumla. Na ni vizuri ukaelewa sasa kwenye utangulizi wangu, ukitaka kuwa mtu ambaye unafaidika na mambo ya kimungu kwenye maisha yako, acha kuyachukua mambo kijumla, ama jifunze kuto kuyachukua mambo kijumla. Tamani kujua kwa undani zaidi ni kitu gani hasa Mungu anachokisema kwenye maneno yake, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimesababisha watoto wa Mungu wakatembea katika ukawaida ama wakatembea kwenye matokeo ya jumla ni kwa sababu tulichukulia neno la Mungu kwa ujumla. Lakini ni vizuri ukaelewa hili neno lina hazina nyingi ndani yake zilizofichika zaidi ya kile ambacho kinaonekana. Ndio maana ukienda kwenye Mithali 25 mstari wa 2 anasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kulichunguza jambo. Anaposema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo na ni utukufu wa mfalme, hapo huyo mfalme ama wafalme wanaokuwa referred ni watoto wa Mungu. Maana yake kwa nini anaandika andiko hili? Mungu anapoyaweka mambo katika kuchunguza kwetu tunapata kumfahamu zaidi kwa kadiri ambavyo tunazidi kutafuta siri zilizoko katika maandiko, vile vitu ambavyo vimefichwa tunapata kumfahamu. Na ndiyo maana yeye ni utukufu wake kulificha jambo, bali ni utukufu wa mfalme. Maana yake kwetu sisi, kwa kadiri tunapozidi kuchunguza siri zilizofichika za ufalme wa Mungu, kuna utukufu unatuzukia na tunakuwa ni watu wengine katika jina la Yesu. Na ninaomba Mungu atakupa neema hiyo kwa jina la Yesu ya kuyafichua yaliyofichwa katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 10, kuna mambo natamani uyaangalie ambayo pengine yatakuonyesha ya kwamba kimsingi hazina hizi, hii neno la Mungu ni hazina ambazo kuna vitu utavipata kwa jumla, lakini kuna vitu katika neno lile lile kuna watu ambao wanavipata vikiwa na mafunuo ya ndani zaidi. Anasema lakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Mstari unaofuata anasemaje? Mstari wa 7 anasema bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofanyaje? Iliyofichwa, ambayo Mungu alifanyaje? Aliazimu tangu milele kwa ajili ya nini? Ya utukufu sio wake. Ai, kwa utukufu wetu. Pale amesema ni utukufu wa Mungu kulificha, alafu ni utukufu wa nani? Wa mfalme kufanyaje? Kulichunguza. Maana yake hapa, kwa kadiri tunapochunguza mambo ya kimungu kwa wema na kupata zile siri zilizofichikwa, maana yake tunatukuzwa pamoja na Mungu. Na ndio maana anasema aliyeazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Mstari wa 8 anasema kitu gani? Twende haraka. Anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui, hata Mmoja, maana kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Maana yake anasema kuna code, kuna hekima imefichwa hata watawala hawazijui, lakini anaangalia. Twende mstari unaofuata, anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10 anamalizia anasema, lakini ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Niko hapa kumwambia mtu fulani kwa jina la Yesu, ugunduzi ambao haujagunduliwa bado, habari njema ni kwamba yale mambo yako ndani ya hekima ya Mungu, na Mungu yuko tayari kuyafunua kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa watoto wake. Na ndio sababu amesema sheria itatoka Sayuni. Kwa nini? Maana wana wa Sayuni macho yao yatatiwa nuru, yatafunuliwa na wataona visivyoonekana kwa hekima ya kawaida. Na hiyo ndio sababu msimamo wetu tunatamani kutengeneza majitu, watu wenye matokeo, sio tu matokeo kanisani, matokeo kanisa, kazini kwako, matokeo kwenye familia yako, matokeo kwenye biashara yako, matokeo kwenye ndoa yako, kwa sababu hayo yote yanaletwa. Sijui nani anapokea hiyo hekima aseme amen. Ili andiko huwa tunasoma kuanzia mstari wa 9, lakini ametufunulia sisi kwa Roho yake Mtakatifu, lakini tumeshindwa kuelewa kwamba hii ngoma kuna watu wamefichwa, alafu kuna watu wamefunuliwa. Yesu siku moja akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga, ambao Biblia inatuita. Ndio sababu mimi katika jina la Yesu ninaamini Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu ni roho gani? Ni roho wa maarifa, ni roho wa Bwana. Anasema na roho wa Bwana, Isaya 11:2, na roho wa Bwana atakaa ndani yake, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya nguvu, roho ya uweza, roho ya shauri, roho ya kumcha Bwana. Anataja pale roho saba za Mungu. Maana yake ikiwa roho ya hekima imemwagiwa kwa watu, maana yake watu wenye Roho Mtakatifu kanisani wanatakiwa kuwa na hekima maradufu kuliko watu waliosoma Oxford. Wakristo, acheni kumpunja Roho Mtakatifu. Ngoja niseme kitu hapa. Wengi Roho Mtakatifu tumemlimit kwenye kazi ya kuhubiria Injili. Ndiyo, na hiyo ya Injili ipo, lakini sisi tumeumbwa kuja kudisplay utukufu wa Mungu hapa duniani. Si ndo tunaimbaga we are the chosen nini generation. God tufanyaje? To show his excellence. Alafu anasemaje? Kila tunachokihitaji kwenye maisha Mungu ametupa. Maana yake nini? Mungu anataka, akitaka kubrag Dodoma, atafute mtoto wa Sayuni mmoja ambaye yuko vizuri rohoni, yuko vizuri hapa, alafu yuko vizuri na huku. Aha. Inawezekana kuwa navyo vyote katika jina la Yesu. Nilishawaambia mimi ule wimbo chukua yote niachie Yesu, mimi si wimbi tena, kwa sababu mimi nataka Yesu wangu niachie na vya kwangu niachie. Sasa neema ni nini mchungaji? Labda nikupe tu tafsiri tatu za neema, alafu nikupeleke kwenye viwango vya neema. Kwa hiyo tumeshakubaliana ya kwamba haya mambo sio ya jumla. Maana tunaimbaga tu neema imefunuliwa na hatujajua imefanya nini. Na hayajabeba tafsiri ya jumla. Neema ni kitu gani? Neema ni nguvu ya kustahilishwa na kuepushwa. Hayo mambo mawili. Neema ni nguvu nyuma ya kustahilishwa na kuepushwa. Hii tafsiri tunaweza tukawa tunaifahamu, tunafahamu hata kwenye wokovu wetu. Hichi ndicho ambacho kimetokea. Hatukustahili kwa sababu ya dhambi tulizokuwa nazo, lakini mtu mmoja akaja akafa ili sisi tufanyaje? Tustahili. Lakini pia hii neema huwa inaenda mbali, inamwepusha mtu. Kumwepusha kwa namna gani? Kwa mfano, hatukustahili wokovu ila tulistahili adhabu. Sasa neema imefanyaje? Imetustahilisha wokovu na imetuepushia nini? Imetuepushia adhabu. Kwa unaona jinsi vile neema inafanya kazi mara mbili. Na ndio sababu natamani uelewe, neema ikija kwenye, yani ili mtu tuone ana maisha ya neema, lazima tuone ana matokeo ambayo tukiyapima kwenye vipimo vya kibinadamu hayajai. Ukiona wewe kila ulichonacho unaweza ukakihesabu, Bado hujaanza kutembea kwenye neema. Yaani ukiona maisha yako kila ukiulizwa hii nyumba umepataje, unarifaa kwenye degree kwamba unajua degree yangu ya pale Mzumbe. Sasa degree ni nzuri, degree ni nzuri. Kwa kweli nilisoma imenisaidia. Ukiona kila ulichonacho unakihesabia, yani unaweza lazima mtu mwenye neema lazima afike wakati anaulizwa juu ya maisha yake na juu ya matokeo alionayo, alafu wanasema kama Daudi, wale wanataja magari, wale wanataja majumba, wale wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja. Unajua mpaka anasema hivyo, amefika mahali hana majibu ya maswali anayoulizwa. Watu wenye neema ndio inafika siku sanduku la agano linaingia. Biblia inasema Mfalme Daudi akiwa mtu mwenye ufalme ambaye kimsingi alitakiwa kukaa kwa protocol, alitakiwa akae watu wanampepea wakati sanduku linaingia, lakini wakaona mfalme wakati watu wanacheza ameinuka, amejichanganya na makamanda, anacheza mfalme, jasho linatoka, mfalme nguo ya kifalme ikavuka. Mke wake Mikali akamfuata akamwambia Daudi, we ni mfalme wa aina gani ambaye unajidhalilisha, umekuwa kama baradhuli mbele za watumwa wako? Daudi kwa sababu anajua ufalme wake alistahilishwa tu, anasema ni mimi niliinuka, nilikuwa ninacheza mbele za Bwana wangu ambaye alimtoa baba yako kwenye kiti akaniweka mimi. Maana yake Daudi anachosema, sikuwa na chochote kilicho ni qualify, nilikuwa shamba boy mimi kwenye nyumba ya Yese. Mimi sikuwa ni miongoni mwa watu ambao walistahili. Nasemaga mara zote, wengine walituhesabia siku, wakahesabu wiki, wakahesabu miezi, lakini ni miaka imepita. Tunaangalia nyuma, tunasema tu hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Jambo la pili, neema ni kitu gani? Neema ni nguvu ya uungu nyuma ya nguvu. Ngoja nikwambie, kila chenye nguvu kina nguvu. Kila chenye nguvu. Na ndio sababu wewe angalia hata maisha ya wanadamu. Mtu akianza kupata matokeo yasiyo ya kawaida, watu kitu cha kwanza wanachoulizaga, nani yuko nyuma yake? Maana yake kumbe kwenye akili za kawaida tunajua watu wote wanapitaga njia ya kawaida, ila mtu akichepuka, akipita njia ya kwake, kuna mtu yuko nyuma yake. Yaani natamani uelewe ni nini kinatokea. Neema ni nguvu nyuma ya chochote chenye nguvu kina nguvu iliyoko nyuma yake. Watu wa fizikia hapo watanielewa naposema kwa habari ya nguvu ya uzani hapa. Hakuna nguvu isiyokuwa na nguvu. Chochote. Na hii kanuni inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Yaani watu wasio na nguvu nyuma ndio watu mediocres. Yaani ukimwona mtu yoyote ana matokeo ya kawaida, maana yake hana nguvu nyuma. Na ndio walokole wengi tumenasa kwenye tego huu. Wengi tumekuwa mediocres. Yaani tunataka matokeo yale pamoja kwamba wanajua haya mambo ya hamuna kitu kama hicho. Maana kuna wakati tunashindana na dunia ambayo ina backup nyuma yake. Sisi hatuna backup. We maisha hayo mwanangu, hayo maisha hayo unaomba Jumapili. Yaani tukifika hapa ndio unaomba, maana yake huna backup ya nguvu nyuma yako. Utashindana na watu wewe ambao masaa 24 wamekaa tu wanaomba, wanasema vitu vyao. Wewe umekaa Facebook unacheka ha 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 ha. Umekaa unacheka tu Facebook pale. Ukiingia kazini ni wewe kitu cha kwanza umeshika simu unaperuzi ha ha ha. Hii nguo ilikuwa nzuri sana kwenye harusi. Alafu mwamba mwenzio akiingia kazini, kitu cha kwanza anashika kitu yake, anaanza kusema maneno. Alafu wewe unadhani mtakuwa mpo kwenye level moja. Wewe nikwambie, hii dunia ina nguvu nyuma ya nguvu. Na ndio maana hata shetani aliwahi kumwambia Yesu, hivi vitu vya ulimwengu vyote hivi ni vyangu, na mimi ninampa yoyote nimtakaye. Maana yake kuna level haufiki mpaka umepewa na Mungu. Na Mungu wetu pia akawaambia wa taifa lake akasema, bali mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana yeye ndiye afanyaje, akupae nguvu ya kufanyaje, ya kupata nini, utajiri. Maana yake hichi hapa na hapa lazima tuweke straight mambo hapa ili uelewe ya kwamba kuna level ya mafanikio hufiki kwa sababu una akili. Nami nikaenda na kuona chini ya jua, sio wenye mbio washindao katika michezo, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye hekima wapatao chakula, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati vinawapata wote. Wale wakati bahati na wakati vinavyowapata, ni kitu gani kinachowafanya watu wakafanikiwe? Ni nguvu nyuma ya nini? Nyuma ya nguvu. Na hiyo ndio tunaiita neema.
Asante sana kwa kufuatilia mfululizo wa mafundisho haya. Ikiwa umeguswa na neno hili na unataka kuokoka, unaweza ukasema sala hii fupi pamoja na mimi. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neema yako na kwa neno lako. Nimejua mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji Mwokozi. Ninaomba Yesu uniokoe na nisafishe kwa damu yako. Katika jina la Yesu ninakukiri na nimeokoka. Amen. Kwa maneno hayo machache tayari umeshajiunga na familia ya Mungu na wewe ni mmoja wa warithi katika ufalme wa Mungu. Kwa msaada zaidi unaweza ukapiga hizo namba zinazopita kwenye skrini zako, tutakupa msaada wa namna ya kuishi maisha ya wokovu. Lakini ikiwa uko Dodoma, nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye kanisa letu la Destiny City Church hapa Dodoma. Kanisa letu liko karibu na hospitali ya Mirembe, ukiwa naenda njia ya Iringa, ukifika sheli ya Toto, baada ya hapo utakutana na kanisa letu. Ulizia kwa Pastor Fred ama kanisa la Destiny City Church, na tutafurahi kuabudu pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tuonane wakati mwingine. Nakupenda, lakini Yesu anakupenda zaidi. Amani na neema viwe juu yako. Amen.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.